Huku maafisa wa usalama wakiendelea kumtafuta afisa mtoro wa polisi Caroline Chemutai Kangogo kwa juma la pili sasa, mwanamke aliyepigwa risasi kwa kudhaniwa kuwa afisa huyo sasa azungumzia masaibu yake. Phanice Chemutai anaendelea kuuguza majeraha ya risasi, aelezea namna mshukiwa aliyempiga risasi alivyomweka kwenye mtego na kumjeruhi. Collins Shitiabayi alizungumza naye huku mshukiwa akitarajiwa kufikishwa mahakamani hapo kesho.
Akauliza, "Between you, who is Chemutai?" Nikasema ni mimi. Akaniambia, "Sawa, nataka tuongee kidogo. Alafu huyu dadako mwenye amekuleta anaweza ku have 50, ku have this money for credit." Pesa yenyewe nilipoona ilikuwa noti ya 1,000. Huyo msichana pia aliposhika hiyo pesa ni kama akawa na wasiwasi. Mimi nilikuwa pale mlangoni mwa gari lake la mbele. Huyu msichana akasema naweza kunisaidia namba kwa sababu mahali pale nimekutana na huyu msichana pia mimi ni mgeni. Wakati nilikuwa namsomea namba na ndipo sasa anaanza kunilipua risasi.
Ndio tukio ambalo anakumbuka kama leo, japo ana imani ataondoka hospitalini akiwa buheri wa afya. Kisa hicho kitasalia akilini mwake. Yeye na mshukiwa Ken Muyundo hawakufahamiana na alidhani wito wa mshukiwa ulikuwa na nia njema, bila kujua jina lake la Chemutai lingemweka matatani kutokana na afisa mtoro Caroline Chemutai Kangogo anayesakwa na polisi kwa tuhuma za mauaji.
Mimi kabisa huyu mtu amenikashirisha kwa sababu sikukuwa namtambua, sikuwa namjua, na amefanya kwa sababu niko hali hii, hawezi kujua maisha yangu.
Familia yake ikitaka idara ya polisi kufanya uchunguzi wa kina na kudai haki, kwani mwana wao hakuwa amejihami kwa silaha yoyote na kuwa na jina la pili kama la mshukiwa anayesakwa na polisi si makosa.
Sina la kusema, naomba tu serikali washughulikie kwa sababu huyu ni mtu innocent na hata hakukuwa natarajia apate shida kama hiyo. Wacha serikali wenyewe wajue yeye saa hizi hajiwezi na hako anaumia hali.
Wito sasa ukitolewa kwa idara ya jinai kuharakisha uchunguzi wa kumtia mbaroni Kangogo ili kuepuka kisa sawa na cha Phanice Chemutai, kwani huenda wengi wenye jina Chemutai wakalengwa.
We have several Chemtais in the Kalenjin land. Kwa hivyo tutaraji kwamba anybody Chemutai atakuwa anapigwa risasi Kenya na even outside country kwa sababu anaitwa hivyo. So other people will take advantage wakidhani tu ni Chemutai na pengine ako na issues na yeye anampiga risasi.
Afisa mkuu wa idara ya DCI kaunti ya Trans Nzoia Francis Kiara anasema uchunguzi umethibitisha kuwa kisa hicho kinahusiana na kufanana kwa jina la pili la afisa mtoro anayesakwa na polisi. Idara ya DCI katika kaunti ya Trans Nzoia imethibitisha kuwa mshukiwa atafikishwa mahakamani siku ya Jumatatu kwa mashtaka mawili. Kwanza, jaribio la kuua na kusababisha majeraha mabaya. Collins Shitiabayi, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.